Na tuanzie mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo juhudi za uokozi zimekwama katika mgodi wa Lomera ulioporomoka siku ya Jumapili. Taarifa kutoka eneo hilo ni kwamba mawe makubwa na vifusi yamezika mashimo ya kuingia ndani ya mgodi huo huku mamia ya watu wakihofiwa kufariki. Ajali hiyo ilitokea katika kijiji cha Izimero kilichopo Kabare, eneo linalodhibitiwa na kundi la waasi wa M23 na lipo katika eneo la kaskazini mwa mji wa Bukavu ambao ni makao makuu ya jimbo la Kivu Kusini. Mwanaharakati Samani aliyehojiwa na BBC amesema mashimo 15 ya mgodi huo yaliporomoka ghafla na kwa sasa mamlaka za eneo hilo zinashirikiana na raia kuondoa miili iliyozikwa chini ya vifusi. Mgodi huu unasemekana kuwa na wachimbaji madini wengi wanaochimba madini chini ya ardhi kwa wakati mmoja. Hata hivyo, ni vigumu kubaini ni watu wangapi waliokuwa ndani ya mgodi huo wakati wa ajali hiyo. Taarifa za vyombo vya habari nchini DRC zinasema msururu wa maporomoko ya ardhi huenda ndio chanzo kikuu cha mashimo ya migodi hiyo kuporomoka. Hata hivyo, hakuna mvua kubwa ilionyesha katika eneo hilo ambalo husababisha maporomoko ya ardhi, ila kulishuhudiwa upepo mkali kabla ya ajali hiyo kutokea. Ili kuelewa zaidi, awali nimezungumza na Daktari Dalali Peter Kafumu, mhadhiri wa jiolojia na mtaalam katika sekta ya madini akiwa Dodoma, Tanzania. Ameanza kuelezea kitaalam kuhusu nini ambacho kinaweza kusababisha mgodi kuporomoka.
Sababu za mgodi kuporomoka ni mgodi wenyewe kutokuwa na zile design stability. Unajua mgodi ni shimo, kule ndani kunakuwa na nguzo, kunakuwa na njia. Sasa zile njia na nguzo zisipokuwa na uhimilivu, mgodi unaweza kuporomoka. Mara nyingi migodi inayoporomoka ni ile ambayo haiko designed na wataalamu, hasa migodi ya wachimbaji wadogo, wanachimba tu bila miner designer wa mgodi kutengeneza mgodi vizuri.
Sasa ajali kama hizi zinapotokea, ni changamoto za aina gani ambazo zinashuhudiwa ama zinazuia ule uokozi kufanyika?
Kwa kawaida uchimbaji wa madini unahitaji kufanya utafiti na kujua madini yako wapi, yako umbali gani na sehemu gani. Alafu mhandisi ana design mgodi, una designiwa, kunatengenezwa njia za kwenda, njia za kuingiza hewa, kutoa material yale. Lakini migodi mingi ya DRC ni migodi ya wachimbaji wadogo, haiko designed. Kwa hiyo watu wanachimba tu, wanafuata madini. Kwa hiyo ajali zitegemewe sana. Na kule uchimbaji, migodi mikubwa ambayo inatengenezwa kitaalamu mara nyingi haipati ajali nyingi, inatokea mara moja kwa miaka kadhaa. Lakini hii ya wachimbaji wadogo, kwa sababu haitumii utaalamu wa design za migodi, lazima tutegemee ajali ziwe kubwa sana.
Sasa uhitaji wa madini ya DRC umeongezeka katika siku za hivi karibuni, hasa kutoka mataifa kama Marekani na mataifa mengine. Sasa DRC inafaa kufanya nini ili kupata faida kamili, lakini pia kulinda watu wake?
Ni vizuri sana nchi hizi kutengeneza sera na sheria ambazo zitalazimisha haya madini yatumike ndani. Maana yake ni kwamba waalikwe wawekezaji, sio wa uchimbaji tu, lakini wawekezaji wa kutengeneza viwanda vitakayotengeneza vitu vitakavyotumika, tuweze kuuza vitu vinavyotengenezwa hapa hapa Tanzania. Nimetoa mfano mabetri ya kwa ajili ya magari ya umeme yatengenezwe hapa hapa, hata tukiwa na magari hayo tupate betri hapa hapa katika nchi zetu za Afrika. Hiyo ndio itakayosaidia tu kupata benefit ya madini haya yanayotoka katika nchi zetu hizi.
Dalali, kwa ujumla kuna hii mifumo ya kuweza kudhibiti uchimbaji madini kwa kuzingatia usalama kwa wale wachimbaji. Hali ikoje katika mataifa ya Afrika?
Migodi mikubwa au wawekezaji wakubwa wanafuata sana usalama. Shida ni wachimbaji wadogo ambao hawatengenezi migodi ambayo inazingatia usalama kulingana na sheria. Na sheria nyingi za Afrika, nchi zote zenye wachimbaji wakubwa, Tanzania, Kongo, Afrika Kusini, Ghana, kwamba wachimbaji wakubwa wanaweza sana kufuata usalama wa migodi, lakini wachimbaji wetu wadogo ndio changamoto tulionayo katika nchi zetu.
Ukizungumzia kuhusu changamoto, sasa serikali za Afrika zinaweza kujiweka vipi salama hasa katika maeneo ya uchimbaji wa migodi?
Ni kutengeneza sera na sheria zinazozingatia usalama migodini, na serikali nyingi zinazo hizo sheria na nini za usalama migodini. Shida iliyopo ni uchimbaji mdogo ambao hauzingatii hizo sheria na kanuni na sera za usalama migodini.